Mkuu wa wilaya ya Handeni mkoani Tanga Toba Nguvila ameagiza wananchi wote ambao wapo mtaa Kwamngodi kata ya Msasa wilayani hapa na maeneo ya jirani kuchukua tahadhari na kubaki ndani baada ya kuonekana tembo katika maeneo hayo mapema leo. Akizungumza akiwa eneo la tukio, Nguvila amesema kuwa majira ya asubuhi zimepatikana taarifa ya kuwepo tembo na baada ya kufika na kamati ya ulinzi na usalama wameshuhudia kuwepo akiwa amejificha ndani ya kichaka, hivyo kuagiza wananchi wote kuchukua tahadhari.
Rai yangu kwenu wote, turudi kwenye majumba yetu tupumzike, kwa maana siku ya leo kama ulikuwa na shughuli za kufanya kazi zingine za kupalilia, achana nazo, kwa sababu huyu tembo akiondoka hapa huwezi kujua mwelekeo wake. Pumzika, tuwaachie kazi afisa wanyamapori, TFS na polisi washirikiane kwa ajili ya kumswaga huyu tembo mpaka kwenye eneo lile la ranchi ya Nzeri ambako ndiko tembo wenzake wapo. Sasa namna ya kuswaga ni ya kitaalamu pia, ambao sisi wengine hatujui huo utaalamu.
Awali akielezea hali ilivyo kwenye eneo hilo, diwani wa Msasa Hussein Omari amesema wananchi wamepatwa na taharuki na hawafahamu kitatokea nini, kwani bado tembo huyo yupo kichakani.
Kuna taharuki kubwa sana kwa wananchi wa kata yangu, hasa eneo la Kwamngodi ambapo ndipo mpaka sasa alipo huyu tembo. Na mpaka muda huu tunazungumza, wananchi wamejikusanya katika vikundi vikundi, hawaelewi usalama wao ukoje. Maana mpaka muda huu tembo huyu ameingia kwenye kichaka ambacho kina makaburi. Na mpaka sasa tunashukuru viongozi wetu wa wilaya, Mheshimiwa DC tunaye na baadhi ya viongozi kwa ajili ya kuona usalama wa wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba huyu tembo hawezi kufanya jambo la aina yoyote ambayo italeta athari kwa wananchi hawa.
Afisa wanyamapori wilaya Handeni Idi Mbaruku amesema kutokana ni mapema, tembo huyo hawezi kuondoka mpaka majira ya jioni au usiku, ndo atafanya zoezi la kumswaga na kumrudisha alikotoka.
Makazi yao mara nyingi yanakotokea ni Nzeri pale kwenye zile ranchi, kwenye lile pori kubwa lile ndio wameweka kambi pale. Sasa inapotokea baadaye, kwa sababu sasa hivi wamekuwa wengi, hawasumbuliwi, kwa hiyo wanakuwa wanazagaa. Ni mazoezi ya mara kwa mara. Na pale nako wanatoka sehemu mbili, kuna ambao wanatokea Mkomazi, wanavuka ile Mkomazi National Park wanakuja huku, na kuna wengine wanatokea Simanjiro huku Game Controlled Area. Kwa hiyo ndio huwa wanasambaa baadaye wanakuja huku, sababu pale kuna kichaka kikubwa sana na malisho. Kwa hiyo kwa kawaida sio zoezi la kwanza, mara nyingi wanakuwa wanakuja, tunapata taarifa kama hivi, tunakuja kushirikiana na wananchi na uongozi wa hapo, huwa tunachotumia ni kuwaswaga na kuwarudisha kule walipotoka. Kwa hiyo kwa hapa ambacho tutakifanya ni vile vile kama ambavyo tunafanya sehemu nyingine, kwamba huyu tembo lazima tuangalie namna tutamzunguka, kwa sababu sisi ndio wataalamu wenyewe, tutatoa maelekezo, tutamzunguka, tutamswaga taratibu taratibu, na mule mule alimopitia ndio ataporudi, kwa sababu.
Mkazi wa Msasa Asmani Zengo amesema sio mara ya kwanza tembo huyo kupita kwenye eneo hilo, kwani ameshapita miaka kama 6 iliyopita, hivyo hiyo ni mara ya pili.
Huyu tembo kwa hapa kwetu si mara ya kwanza kujitokeza. Hii inaweza tukasema ni mara ya tatu, lakini inaweza ikapita miaka 5 6 anapita tena, lakini huwa haonekani mchana, anapitaga usiku. Lakini leo ndio imekuwa ni shuhuda, kapita asubuhi watu wamemuona. Lakini kwa sasa hivi hili hapa ni tukio la pili kuonekana huyu.
Mpaka sasa tembo huyo yupo mtaa Kwamngodi katika vichaka vya makaburi, ambapo askari wa wanyamapori na majeshi mengine ya usalama wapo kwenye eneo hilo kwa ajili ya kuangalia usalama wa wananchi. Ni baadhi ya wananchi wa eneo la Msasa hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga wakiwa kwenye eneo hili kushuhudia kuwepo kwa tembo eneo hili ambaye ameonekana asubuhi ya leo. Kutoka hapa kata ya Msasa, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.